Rais Uhuru Kenyatta ameiamrisha wizara ya michezo chini ya Waziri Amina Mohamed kufanya kila juhudi kuhakikisha michezo inarejelewa nchini baada ya kusitishwa mwezi Machi mwaka huu kwa sababu ya janga la homa ya Corona. Rais Kenyatta alitoa amri hiyo leo wakati wa kufungua uwanja wa kitaifa wa Nyayo ambao umekuwa ukikarabatiwa kwa miaka 3 iliyopita.
Jumamosi ya Septemba tarehe 26 majira ya saa 5 dakika 47, Amiri Jeshi Mkuu wa Taifa la Kenya Uhuru Muigai Kenyatta alifika uwanja wa Taifa wa Nyayo na kufungua rasmi baada ya kufungwa kwa miaka 3 ili kukarabatiwa.
We are in the process of developing other sporting facilities throughout the country. Indeed, as a matter of fact, we are currently on the verge of completing the construction of the Jamhuri Sports, Leisure and Entertainment Park here in Nairobi. In addition to the upgrading of sporting facilities in Eldoret, Marsabit, Meru, Chuka, Kisumu, Nyeri, Makueni, Wang'uru in Kirinyaga, and Kirigiti in Kiambu. We are also in the process, and hopefully next year, our friends in the KDF will also have a modern stadium in their barracks here in Langata.
Hafla hii ilihudhuriwa na watu mashuhuri akiwemo waziri wa michezo Amina Mohamed, marais wa mashirikisho mbalimbali ya michezo hapa Kenya, miongoni mwa watu wengine.
I will further direct the ministry to resume preparation processes towards the Olympic and the Paralympic Games and to engage with our local sports associations on how Kenyan athletes can resume competing in sporting events abroad. I'd like to remind all our athletes that Kenya's reputation as a sporting powerhouse has been built on a foundation of competing clean and winning fairly. And in that regard, I also do direct the Ministry of Sports to provide the required resources for enhanced anti-doping education, testing, and reporting, and to make the same a standing agenda that will be briefed to Cabinet on a regular basis.
Rais Kenyatta mwenyewe alishuhudia jaribio la shindano katika uwanja huu wa Taifa wa Nyayo, shindano la riadha, kuashiria kwamba Kenya iko tayari kuandaa raundi ya Kip Keino Classic ya riadha ya mabara Jumamosi ijayo.
Our being entrusted to host this global event is evidence of the confidence that the world has in our country and our levels of COVID-19 containment, as it will be the first global sporting event to be held on the African continent since the advent of the COVID-19 pandemic.
We are ready. We have got all the officials trained. We have got the track ready. We have got all the equipment, and we are going to host that championships here. It is going to be the last one among the 7 continental tours that were planned within the world. So this is going to be the last one, and again, they have given us a chance to host another one next year.
Yeshua Makori, NTV, uwanja wa Taifa wa Nyayo, Nairobi.